Calvary, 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 the hands are lifted at Calvary. Jesus is very near.
Asante watazamaji wa runinga hii ya Yesu Ndio Njia. Nawakaribisha tena katika runinga hii safi ya Bwana Yesu Ndio Njia. Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani, na ningewaombea sana kwa wale wanayesapoti runinga hii. Ni vizuri sana mnaposapoti runinga hii na kupata mafundisho haya, mnajua njia ya wokovu na mnaelezea wengine, na sapoti yenu ambayo nimepata kwa kutazama, naomba muendelee kusapoti runinga hii kwa njia yoyote, ikiwa ni fedha, mali, hata kwa maombi. Maana unapofanya hivyo unabarikiwa, unasaidia pia kupeleka ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu anayetawala mbingu na nchi. Na hata wacha hivyo, hata ile tu kunitumia ujumbe tu useme Bwana ubarikiwe kwa kazi nzuri, hiyo pia ni support, unanitia moyo na kuniombea sana, maana kazi hii ni ngumu, maana unalenga mahali mizizi, mahali ibilisi mwenyewe anakaa. Kwa hivyo ibilisi, wewe wakati unafurahia, yeye anakasirika. Ningeomba sana uendelee kutuombea na hapa hata runinga hii, hata ule mtazamaji anayetazama pande zote za dunia, hata isiwe kuwa ni bara la Afrika, mradi tu unaweza elewa lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, naomba support yako, na pia umuombee huyu bwana mwenye kuchukua video hii, ili pia wakati anapochukua apate hekima na busara, ili awaletee video safi na vyombo pia mitambo iwe safi, shetani asidukue wala kuitia wa. Na mnapomwombea mwenye kuchukua video hii pia mnabarikiwa zaidi. Ningeomba support. Kuna namba inaonekana hapo kwenye screen, namba ya fedha. Mtu wote anaweza kutuma chochote ulicho nacho, si ya kwamba tunakupangia hivi na hivi, chochote ikiwa kwa hiari ukiguswa. Maana pia video hii na mitambo hii zinahitaji fedha, na pia tunapoenda huku na huku tunatumia usafiri, utakao unatusupport na pia hata kununua vitabu zaidi vya kuelimisha umma. Mwenyezi Mungu awabariki. Na unapopata video hii unashare na mwenzako, ama unabonyeza kidude, ama pia yale maoni yako utakao ukituma, itakuwa tukitoa video mpya ni wewe ndio wa kwanza kuiona. Hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni watazamaji na washiriki wa kanisa hili mnayeitwa katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasalimiana kule, wasalamu alaikum. Mtajibu walaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaani maana yake wasalamu alaikum. Watu wengi wanafikiri hiyo ndio Uislamu. Uislamu ni mtu amepokea yale mafunzo ya Kiislamu, alafu akishapokea anakuwa Muislamu. Ukisikia wasalamu alaikum kwa Kiswahili kiepesi ni amani ya Bwana iwe nawe. Ukisoma salamu hiyo katika kitabu cha Yohana 20 aya yake ya 22, 23 unapata hivyo. Wakati Bwana Yesu alipokuwa amefufuka, akawakuta wanafunzi wake wameingia hofu, wako kule juu ya ghorofa. Wakawa wana hofu, amefufuka ama vipi? Mwisho akatokea ghafla, hata wamefunga mlango. Akamwambia amani ya Bwana iwe nawe. Wakashangaa. Hata yule mnajua yule Tomaso akashangaa akasema, ah! Maana alikuwa anaambiwa Bwana amefufuka, yeye haelewi. Ndio mwishowe akasema mimi mpaka nitapoona makovu ya msumari na ya mkuki ndio nitaamini. Mwisho ndio Yesu akamwambia usiwe yule asiyeamini. Anasema ni heri wewe umeona ukaamini, lakini ni heri wale wajaona na wakaamini. Sasa Yesu anakusudia kizazi hichi. Naona sisi hatujaona lakini tumeamini, kwa hivyo tuna bahati. Sasa mtu anapokuwa mkuu wa salamu aleikum, maana yake ni amani ya Bwana anataka iwe pamoja nawe. Watu wengine wakiona hivyo wanaona huu ni Uislamu. Kuna Uislamu na kuna salamu. Sawa? Okay. Nawakaribisha tena nyote wasikilizaji walio wako hapa, wale watatufuatilizia katika mitandao. Nawakaribisha, nyinyi ni watu wazuri sana ambao mmetaka kusikiza kujua habari ya Mwenyezi Mungu ili muishi maisha ya kumpendeza Mungu, na si hapa tu.
Kuna kuzaliwa na kuna kuoa na kuna kufa na kuna maisha baada ya kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu wananiita Ishmael Juma, wengine wamenipa jamaa wa mtaani, na ni kweli mimi nakaa mitaani mimi. Sitaki kujiinua, sijui majina makubwa, sijui ni pastor mkubwa, great prophet, sijui apostle, sijui bishop, sijui nani, sijui shekhe. Mimi hata ni heri nyinyi, mimi ni dhaifu sana, lakini kwa neema ya Mungu nimesoma vitabu, Mwenyezi Mungu akaniita jinsi nilivyo niwajuze watu habari za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba sana kabla sijaendelea msikize kwa makini habari hizi, maana leo kichwa cha leo ama mada ni je, Allah ndiyo Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi na bahari? Maana wandugu zangu Waislamu wanapokuwa msikitini wanasema Mungu wao anaitwa Allah, na jina hili Allah Waislamu wamejipiga kifua sana, na vile wanalipamba na kulifafanua, utaona ya kwamba wewe uabudu Mungu wa kweli, wao ndio wana Mungu wa kweli. Maana wanakuambia hivi, Allah hilo jina libadiliki. Ukienda Warabuni ni Allah, ukienda England ni Allah, ukija Kenya ni Allah. Kwa hivyo ndio jina asilia la Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja? Lakini wanakuambia huyu wenu mara anaitwa Bwana, mara sijui Yehova, mara akiwa kule hapa Afrika tunamuita Mungu, akienda Uingereza ni God. Sasa unaona utapoambiwa hivyo unachanganyikiwa. Sasa unashindwa what? Na ukicheza unaweza vuka sakafu ukaslimishwa ukawa Muislamu. Kwa hivyo topic ya leo, je, Allah ndiyo Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi anayestahili kuabudiwa? Tuko pamoja? Sasa tunataka kujiuliza maswali kabla tujaingia katika mada. Yaani ili mtu awe Mungu anafuzu vipi? Ana qualify kivipi ndiye aitwe Mwenyezi Mungu? Tunaelewana? Maana Mungu wa kweli sifa yake ya kwanza, kwanza ana jina. Katika kitabu cha Kutoka 6 aya yake ya pili, nisomee Kutoka 6. Tunaenda kasi maana tumeanza kuchelewa, lakini uzuri unaona mnataa. Kutoka 6 aya ya pili, sikiza jina la Mungu, anajisemea mwenyewe, asemiwi na mtu.
6 aya ya pili.
Mungu huyo anasema,
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
akamwambia nini? Mimi ni Yehova. Umesikia maneno hayo?
nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Aha. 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 Mhm. Mhm. Umesikia? Sasa huyu ni Mungu mwenyewe anajisemea. Na pia mitume na manabii wamesema hivyo. Na si yule jina lake tu, yeye mwenyewe ana uwezo wa kujiita. Amejiita Bwana wa majeshi, amejiita Baba Mtakatifu, majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa Kiebrania majina mengine kama Elohim, amejiita majina kama na mengi tu amejiita, lakini jina ambaye Mwenyezi Mungu amejiita Bwana Mwenyezi. Kwa nini Mwenyezi? Mwenyezi anatokana na mtu mwenye uwezo, anayeumba mbingu na nchi, anayestahili kuabudiwa, anayesikia, aliye hai, anayeweza tembea, anayeweza kujidhihirisha kwa manabii na mitume wake. Tunaelewana? Najua saa nyingine watu kuexplain jina Mungu inakuwa ni ngumu, inakuwa trouble, problem. They don't know how to explain who is the true God who deserve to be worshipped. Wengi hawajui kabisa kwa nini anaitwa, amemalizia hapo, mimi ni Yehova Mwenyezi. Kwa sababu Mwenyezi atakuwa neno mwenye uwezo, aliyeumba vitu vyote, mbingu na nchi na wanyama na wanadamu, anakubali mwenyewe hivyo. Alafu kwa nini tunamwabudu? Ni nani? Ni muumbaji. Ndio unaona katika katiba yake, naitaga katiba zile amri 10. Nataka niwafundishe amri 10. Ukiangalia amri 10 ambazo tunatoa katika kitabu cha Kutoka 20, ukianza ile aya yake ya kwanza na ile ya 17, unaweza kuona vile Mwenyezi Mungu anajielezea. Lakini inapofika hii aya ya 8 mpaka ya 11, unaona anajitukuza pale. Anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, kwa maana kwa siku 6 akafanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Siku ya 7 akafanya nini? Akaibariki, akapumzika, akaitakasa, akastarehe. Majina kama hayo. Sasa utakuta kwa nini aabudiwe? Amejitukuza ya kwamba yeye ni muumbaji, alafu akasema siku ya 7 ndiye anastahili kufanya nini? Kuabudiwa. Ndio maana tunamwabudu kwa kuwa nani? Ni muumbaji. Namba 2, huyo Mungu ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuua.
Huyo Mungu huyo, maana ana uwezo, unasikia mwenyezi. Alafu huyo huyo Mungu huyo anasikia aliye hai. Sijui tunaelewana, aliye hai. Na tena makao yake si hapa, makao yake ni mbinguni. Msomee kitabu cha Zaburi 83 aya yake ya 18. Sikiza habari zake. Yeye akai hapa my friend.
Zaburi 83 aya 18, Biblia inasema, wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
83 aya ya 18. Soma. Unasikia maneno hayo?
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Unasikia? Hivyo namna hiyo. Swafi, imeisha hiyo aya.
Ndio.
Swafi, ngoja nilete hivyo. Sasa Mungu huyu yuko hai, aliyo hai anasikia. Akai hapa anakaa juu. Tunaelewana?
Ndio.
Alafu Mungu huyu qualification yake kwa nini iko hai? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:8 unasikia hata Adam na Hawa walisikia sauti yake, tena wakasikia akitembea. Sikia hizo maneno, unajua kitu kikiwa kiko hai. Kwa mfano kama hii mambo ilikuwa inavuma juzi katika mitandao. Huyu bwana aliyotekwa nyara akafanywa machafu pale Mwakirunge mahali pa kutupia takataka, alafu akawekwa katika gunia, bodaboda akanapita, akaona ile gunia iko hivi, akashangaa kwani kuna nini pale? Kusonga karibu na vile amesikia mlio wa pikipiki, akajua huyu ni mwanadamu, ni dereva wa pikipiki. Akamwambia bwana niokoe, nimetupwa hapa. Ule jamaa akashangaa kwani ni mtu huyu? Kwa sababu aliona iko hai, kuna dalili kitu kinacheza cheza. Akasikia sauti, akajua ni yuko hai. Sasa ndio Mungu unayemzungumzia ni Mungu aliye hai. Tuko pamoja? Na usisahau the moja point is the creator of universe. Tunaelewana? Lakini huyo ndio Mungu wa kweli. Alafu Mungu huyu ana sifa. Sifa zake kuna vitu vitatu ambao watu wengi hawajui. Hapa nilipo naitwa Ishmael Juma, jina hilo. Hapa nilipo mimi Ishmael nina roho ambayo inafanya pumzi hai, ambayo inanifanya nina function ama ninaongea, na hapo nina sauti pia. Ndio unaona katika kitabu kile cha Mathayo 28 aya yake 19, mkawafunze mataifa yote, nendeni mkawafunze mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, na mkawabatize kwa jina la Baba. Simamia yeye mwenyewe jina lake, Mwana Yesu neno lake, Roho Mtakatifu. Sasa ile Roho Mtakatifu ndio kizungumkuti, watu wengi wanashindwa kuelezea. Tukitoa ile Roho Mtakatifu, lile jina Mungu halina maana, ni kama sanamu. Roho Mtakatifu huyu ndiye alikuwa plan, kumpatia Mungu plan ya kuweza kufanya nini? Kuumba mbingu. Kusoma Genesis chapter 1 from verse 1 and 3, unaona pale na Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Imetaja hapo mwanzo Mungu, alafu aliumba mbingu na nchi. Roho wa Mungu akawa ametulia pale juu ya vilindi vya uso wa maji, alafu Mungu akasema. Sasa hivi vitu vyote vimeumbwa kwa neno, na hiyo neno ni Yesu. Alafu plana ni Roho Mtakatifu. Ndio unaona Yesu anasema katika kitabu gani? Kitabu kile cha Mathayo 12, anasema ile aya yake ya 30 na 31, anasema ni heri mkufuru yeye kuliko kufuru Roho Mtakatifu. Atakaye kufuru Roho Mtakatifu hana msamaha leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio dalili ya kuweza kumwelewa Mungu wa kweli. Tuko pamoja? Sasa angalia, tutaenda moja kwa moja tujue kwamba kama Allah huyu ni Mungu wa kweli ama si Mungu wa kweli. Tunaelewana? Sasa tunasema hivi, Allah ni Mungu Waarabu, Makoreshi, makafiri, wapagani. Sijui tunaelewana. Mpagani ni mtu asiyojua Mungu wa kweli. Kafiri ni mtu asiyojua Mungu wa kweli. Kabla hata Uislamu hujakuja ulimwengu huu, na hatutaweza singizia Waislamu hapa, hapo hawana hatia. Wakati huo ulikuwa hakuna Uislamu mbinguni, hapa duniani, samahani, duniani hapa ilikuwa hakuna Uislamu. Lakini katika taifa la Israel na dunia nzima Ukristo umekithiri, watu waendelea kumwabudu Mungu wa mbinguni ambaye tumemtaja hapo mwanzo. Tunaelewana? Ambaye tumemtaja sifa zake za uumbaji na jinsi alivyo. Sasa basi wale makafiri wale kabla ya Uislamu, wapagani, Waarabu, wa kabila Makoreshi walikuwa na nyumba yao ya kuabudu Mungu inaitwa nini? Mungu wao anaitwa Allah. Kwenye nyumba inaitwa Al-Kaaba. Na ndani ya nyumba hiyo kulikuwa masanamu 360, 3060 gods, miungu hiyo.
Na wanaabudu hapo wakiita nini? Nyumba ya Mungu. Na walikuwa wajui Mungu, wale walikuwa hawajapewa hata nabii, walikuwa hawajapata muonyaji, wamjui Mungu wa kweli, wanaabudu nini? Yale masanamu. Na wanataja hapo jina la nani? Allah. Nataka uniangalilie, unisomee hapo hiyo Qurani chapa ya 8 ukurasa wa 946. Lete, kuna mali nimemaki, nataka nisome ile point, tulete haraka haraka nisaidie kwa sababu ya wakati. Unajua leo tumeanza kuchelewa. Nataka nisome haraka haraka uone maneno haya, si ya kwamba eti ninabahatisha ushahidi, ndio maana huwa napenda mara nyingi ushahidi. Nimesema Qurani chapa kwa wale wananukuu, chapa ya 8. Hii ni Qurani kwa wale wataangalia kwenye mitandao wasione nabahatisha, chapa ya 8 ambayo mtafsiri na aliyokuwa chief kadhi mkuu wa Kenya na Zanzibar, na maanisha Zanzibar, Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Qurani yake na nyingine ndio hii chapa ya 8. Sitaki Waislamu wengine wakubali ukweli, wanasema ya kwamba watu wanasoma magazeti ama wanasoma vitabu sio vyao. Hivi ni vitabu kabisa, ni Qurani. Hii ni Qurani ya kawaida, hii ni chapa ya 8 ambayo pia ni historia. Ukurasa nimesema gani? Ukurasa wa 946. Nitasoma kipengele, sikiza. Nao makafiri kiongozi wao alikuwa mkuu ni alikuwa anaitwa Abdul Muttalib, babu yake Muhammad aliyemzaa Abdalla. Abdalla ni baba yake Muhammad. Ndiye alikuwa anaongoza ibada yao ya kikafiri ya kuabudu masanamu 360, hapo hapo wakitaja jina la Allah Mungu wao wa Kiarabu. Hii hapa hii nitakusomea. Nitasoma katika jina la Allah Mungu wao na Muhammad ni mtume wao. Nasoma, inasema hivi. Inasema hivi, Abdul Muttalib alikwenda Al-Kaaba pamoja na baadhi ya machifu wa Kikureshi na akalishika komeo la chuma la mlango wa Al-Kaaba, akamuomba Allah kuilinda nyumba yake pamoja na wahudumu wake. Zama hizo kulikuwa na masanamu 360 ndani na kando kando ya Al-Kaaba, lakini katika hali ngumu kama hiyo wakayasahau kabisa masanamu hayo, wakamuomba Allah peke yake awanusuru. Shasikia, sasa hiyo bado hakuna Uislamu. Muhammad hata hajazaliwa, hata hajulikani atakuja duniani lini. Waarabu wanaendelea na nini? Ibada zao za Al-Kaaba. Nataka tuende pamoja. Nyinyi watu wa Mombasa North, nyinyi mmebarikiwa sana. Mmeleta kizingiti na mimi nitatoboa siri nyingi mkitoka hapa basi kuisha maneno, mmemjua Yesu, mnaomba ile jengo linakuwa kubwa, watu wanajaa hapa, Yesu anakuja, mnaenda mbinguni, hakuna story. Tunasoma zile ibada ziko zinafanywa hapo katika Al-Kaaba kabla ya Uislamu. I want to go today slow but sure, perfect and deep. I don't want to jump jump. My friend, listen to me very careful. Angalia hapa, ibada zile ziko zinafanywa katika Al-Kaaba. Number 1, watu walikuwa wanakuja vile mmekuja hapa, wanaume kwa wanawake wanakuja kwa hiyo ibada ya kikafiri. Uislamu bado, usisingizie Uislamu. Wakishakuja wale watu, kitu cha kwanza wanaanza kulewa. Na unajua mahali dalili za walevi mahali walipo, wanawake na wanaume, sitachangia kitu, mtajaza wenyewe. Baada ya kulewa wale watu watafanya nini? Namba 2, wanavua nguo, wanabaki uchi. Wanawake na wanaume wanavua nguo, inabaki uchi, na sitachangia hapo, mtajaza wenyewe. What happened? Number 3, wataanza kuzunguka Al-Kaaba, ibada inaanza. Wataanza kuzunguka Al-Kaaba mara 7. Baada ya kuzunguka watakimbia tena mara 7, number 4. Number 5 and the last one, wataanza kuwatoa watoto wa kike. Watoto wa kike kafara kwa miungu yao ama mashetani ama tutaita majini. Yaani kuwazika wangali hai. Mpaka ule kiongozi wao wa ibada Abdul Muttalib babu yake Muhammad alipoona hivyo akaona hapana, akatengeneza chama kidogo kidogo cha kuweza kuwakataza wasifanye, lakini walidinda. Wakasema waezi kutufu, kutufu ni ibada, waezi kutufu na nguo, maana nguo zitachafuka. Ushahidi ni kitabu cha maisha Nabii Mtume, iki hapa, sisomi gazeti, iki hapa, iki hapa, kionekana ya kwamba siongee maneno, maana watu wengi wamedanganyika, Allah ni Mungu. Hata Wakristo wamechanganyikiwa, unakuta watoto wanacheza mtaani, ama hata ni watu wazima wana akili zao, unakuta akitaka kumthibitishia mtu lile jambo ni halali, anasema walai walai. You are a Christian my friend, be careful. Wacha kufatafata vitu, chunguza kwanza. Hata kama mhalifu pia amefanya jambo, paka inachunguzwa kwanza. Hata jaji ndio unaona anaisha kesi, anataka achunguze kwanza.
Kila kitu chunguza. Ndio naona Yesu katika hata kitabu cha Yohana 5:39 anaambia chunguzeni maandiko, mnafikiri mna uzima ndani yenu, na haya ndio yananishuhudia mimi. Kila kitu search kabla hujakifuata na hujakiamini. Ushahidi ndio hii ya hawa watu waliokuwa wanafanya ibada zao kabla ya Uislamu. Inasema hivi, sikiza habari hii. Inasema hivi: na katika miaka yake ya mwisho aliingia katika chama cha watu wadogo waliokuwa wakikataa kulewa, wakikataza kulewa, kuzika watoto wao wanawake wangali hai na kuabudu masanamu. Na zama ya ujumbe wake alikataza watu kutufu Alkaba, kuzunguka Alkaba bila nguo, baada ya kuwa wanatufu bila ya nguo wake kwa wanaume, wakiitikadi kuwa nguo ni kitu kitachopata uchafu, kwa hivyo akistahili kuvaliwa wakati wa ibada. Umesikia hiyo maneno? Sasa huyu ndiye alikuwa kwa nini Mungu wa Waarabu makafiri ama wale wapagani wanamuita nani? Allah. Wanamuita nani? Allah. Usisahau kitu kama hiyo. Angalia another point. Muhammad alipoanzisha Uislamu mwaka wa 610 AD, the word AD mean kwa tunaita Latin Anno Domini, ama baada ya Yesu, ama after the death of Jesus. Utakuta naye akawaambia Waislamu sasa, akaadapt ile maneno ya wale Waarabu, naye akawaambia Waislamu, muiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Qurani sura ya 17 utasoma ama nisome huku, na huyu kama angepata kile una hiyo very good. Soma Qurani, nataka nikufundishe. Sijui kiongozi hapa MR ni nani? Ni yeye. Who's the MR leader in this church? This one. Okay, na wewe pia ujifundishe kufungua. Nifungulia hapo 17 110 aya. Chapter 17 verse 110. Open quick, jifundishe.
Inasema, sema Muhammad, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahmani.
Inasemaje? Sikiza. Aha. Umesikia? Aha.
Kwa jina lolote mnalomwita katika haya itafaa, kwani ana majina mazuri mazuri.
Umesikia? Muhammad naye akachukua lile jina la wale wapagani akawaambia Waislamu nao waite mpaka leo. Tunaelewa. Sasa tunataka kuangalia huyu Allah, huyu Allah kweli yeye ndiye aliumba. Unajua the first qualification mtu awe Mungu na aabudiwe ni uumbaji. Katika Qurani nzima kuna aya nyingi za Allah ameumba, Allah ameumba, lakini Allah mwenyewe hajakuja kwa nafsi yake akasema mimi. Angalia neno kwa Waswahili wako hapa mtanielewa kama mmefundishwa Kiswahili, kuna kitu inaitwa nukta na nyingine inaitwa herufi. Tunaelewa nukta na herufi. Katika Qurani nzima tafsiri zote, hii ya Alfarisi, hii chapa ya 8 ya Bariwan, ya Wahamadia, ya Ibn Kathiri na wengi, hata ile original ya Saudi Arabia, hakuna mahali ambapo Allah amekuja na kinywa chake akasema mimi nimeumba dash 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 dash. Never. Example, I want you to understand me loud and clear. Can you read for me Isaiah 45 verse 12? Sikiza vile nasema hiyo. Alafu tutakuja kwa Qurani tuone je, yes.
Isaya 45:12 inasema, mimi
Aha.
nimeiumba dunia.
Aha.
Mimi nimeiumba dunia.
Aha.
Nimemhuluku mwanadamu juu yake.
Umesikia?
Mimi, naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru.
Mimi. Unasikia? Hata na ubarikiwe kijana mzuri, nakupenda sana. Tangu nikuone tu unanisomea mpaka nasikia raha kulingana na ujumbe wangu, nafikiri unafika. The true God, mimi nimeumba mimi tena na mikono yangu. Sijui kama mnamsikiza Mungu vile mwenyewe anajisifu hapo. Kwanza huyu Mungu wetu ana jina, amejitambulisha mwenyewe, anaitwa Yehova, vile amewasomea. Na pia hata manabii wameita hivyo. Ukiangalia hata Yeremia 27:5 utakuta anasema hivyo hivyo. Ukiangalia pia Yeremia ile 16:21 anajiita yeye ni Yehova na amejiita Bwana wa majeshi. Ukiangalia pale Daudi alipokuwa anapigana pigana pale na wale wakina Goliath, utaona kabla ya vita kuna kitu Muhammad nani huyu Daudi alimwambia Goliath, akamwambia wewe umenikujia kwa fumo na kwa mkuki, Lakini mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ambao wewe umewatukana. Nasikia hiyo story? Yaani ana confidence, amekuja kwa jina la Mungu wa kweli ambaye atafanya nini? Atamaliza. Atamaliza. Na ni kweli. David was a young boy. Ule bwana alikuwa ni mtaalamu wa vita, tena jemedari, urefu wake hata sina wakati wa kufafanua. Lakini kauawa na kijana mdogo, kumaanisha Mungu huyu wa Israeli ndio Mungu wa kweli. Ajabu, hata Korani yenyewe Allah na Muhammad wanasema Waisraeli ndio wana Mungu wa kweli. Is that true? Nisomee Suratul Yunus, hiyo ni chapter 10 verse 90. Sikiza, hata Muhammad mwenyewe na Allah wanakubali sisi ndio tuna Mungu wa kweli.
Sura ya 10.
Sura ya 10 aya yake ile ya 90, 90, chapter 10 verse 9.
Inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Inasemaje?
Na tukiwapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri.
Yes.
Hata tulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao.
Umesikia? Sijui tunaelewana. That's why 2 days ago I told you the most preachers you have ever had in this world, you must understand how many things? Four things. One, ujue gospel. Why gospel? Because injili ina nguvu za Roho Mtakatifu kufunulia watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja? Ndio nikakwambia sometimes hii education tunaenda in university to learn about theology ni nzuri ndio, lakini most of the people tunaenda kule tunarudi hatuna kitu, tuko empty debe. Ndio unaona sangine mtu anakuja hapa ana hiyo degree anahubiri hata mnalala tu, no inspiring word from him. Atachukua masaa mengi, hakuna kitu utapata kwa sababu ya theology. Lakini kama atatoka na wito hata dakika 10 tu ameshawahubiri, umetoka umejua Yesu ni Bwana. Namba 2, yule mtu anatakiwa awe anajua prophecy, kwa kuwa Biblia inatuambia unabii ni nuru. Ni kama unaona hii taa, kukiwa kuna giza hapa, ikizimwa kunakuwa giza. Sasa unabii pia, ule mhubiri anatakiwa anajua unabii. Namba 3, anatakiwa anajua history. History ni maneno tumejifunza shuleni kwetu, ni past event, matukio yaliyopita yanatufafanulia kujua habari za sasa. Kama kwa mfano unaulizwa wewe katika nchi yako ya Kenya mlipata uhuru lini? Mara moja unajua tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1963. Hiyo ni historia ya Kenya. Na jina lenu mlipata wapi? Tulipata kutokana na mlima ule Chifu Kivoi, ilikuwa pia ni hiyo tarehe 12 mwaka ule wa 1849 akakutana na yule Daktari Lugard Kraft kule Ukambani. Huyo alikuwa ni chifu Mkamba asiyejua Kiingereza na ni chifu ameteuliwa na wakoloni. Akamkaribisha yule, akaona juu kule juu ya mlima, mlima nini wa mlima Kenya, wakaona theluji ama mtaita barafu ama snow kwa lugha hiyo. Akamuuliza ule Lugard Kraft, "What is that on top of that mountain?" Yule kwa kuwa hajashika Kiingereza amnazo, ni mteja patikani, akamwambia wasi hata, yani wasemaje kwa Kikamba? Kia ni Kirinyaga, maana Wakikuyu walikuwa wanaita Kirinyaga, mlima wenye nini nyeupe nyeupe ile, kama kuna Mkikuyu kwa hapa atanielewa. Sasa neno Kirinyaga ndio ilizaa Kenya. Yeye alitamka Kinya, mzungu na akaandika Kenya, na tulipopata uhuru ikaandikwa katika Kenya Gazette, Kenya. Sijui tunaelewa, ndio maana ujue history. Jiografia pia ni ujue matukio, ni ujue maeneo ya dunia hii. Kwa mfano ukitajua Midian, hujui Midian ni wapi? Midian ile Musa alikimbilia ni nchi gani? Ni nchi ile ya Saudia, northwest of Saudi Arabia, ndio Midian. And hapo Midian ilipatikana kwa jina ya mtoto wa Ibrahim aliozaa na mwanamke baada ya Sara kufa, anaitwa Ketura. Na alipofika kule yule bwana, madhabahu yake haikuwa ina nguvu. Kwa sababu gani? Ibrahim kuna kitu alifanya pale. Katika Ibrahim alipopewa wasiwa na Mungu, yani Isaac ndiye awachiwe nini fimbo ya kutoa manabii na mitume. Na ni kweli ukisoma kitabu cha Mwanzo 25, ukisoma ile aya yake ya 5 na ya 6, unaona watoto wa Masuria, watoto wa Ajir ambao ni Ishmael na watoto wa Ketura, unaona wale walipewa zawadi tu na wakamishwa na Mwenyezi Mungu wakapelekwa wapi? Mashariki. Mashariki ndio hizo Middle East. Haya mataifa ambayo yameyazunguka Israel. Israel kitambo ilijulikana kama Canaan. Tunaelewa? So utakuta ibada safi asilia iliwachiwa na Isaac. Hata kusoma Qurani sura ile 29 aya yake 27 inakuambia kizazi cha Isaac ndio kimepewa nini? Unabii. Kamzaa Yakobo Isaac, kazaa wale 12, 12 taifa la Israeli, manabii wakachipuka mpaka leo. Yesu akaja akatoa mitume wale 12, mitume wale 70, akaongeza wale 120, wakaeneza injili mpaka leo. Na mimi nimesikia injili imetoka msikitini na mimi nawahubiria.
Amen.
Nasikia maneno hayo. So bado tunachambua neno Allah. Angalia hapo, Mungu ashajidhihirisha yeye ameumba. Mimi, sikiza neno mimi, usisahau. Hebu tuende katika Qur'an tusikie Allah na anasemaje. 92 soma yake aya yake ya kwanza mpaka ya 4. Sikiza naye Allah anasemaje. Leo hakuna mchezo hapa. Sasa zingine mnakula hata nyama zimechinjwa kwa jina la Allah, alafu nyinyi mkikuja nyumbani pia muombi. That's why I told you yesterday, pray without cease. Ombeni bila kukoma. Kwa sababu gani? Ombeni kila kitu. Umepata Qurani 92 aya yake ya kwanza na 4. Soma taratibu usikie inasemaje.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Unasikia? Tena endelea. Unasikia? Huyo ni Allah. Naye pia anaapa kwa yule aliyeumba.
Kwa
Sasa ni mtu wa kutegemea ikiwa naye anaapa kwa yule aliyeumba. Mungu amejidhihirisha hapa. Nataka tuende slow but sure. Angalia, ameapa mimi nimeumba. Mimi Mungu mimi. Huyu naye anaapa kwa yule aliumba kiume na kike. Endelea mpaka verse ya 4.
aya 4 nasema kuwa amali zenu ni mbalimbali na jaza yenu itakuwa mbalimbali.
Atawachia hapo. Sasa huyo ni Allah. Maana Waislamu wote ulimwengu mzima wanaamini maneno haya yako ndani ya Qur'an, maneno ya Allah Mungu wao. Sasa itakuwaje Allah ahape? Hahape. Aya ziko nyingi, utakuta zinazungumziwa Mungu ameumba. Kama ukisoma Qur'an sura ya pili 255 unakuta inakuelezea pia Allah aliumba, lakini anazungumziwa. Usisome kwa sababu ya wakati. Alafu ukisoma pia hii 59 aya yake ya 13 14 unaona inasema yeye ndiye aliumba. Yaani ziko nyingi, lakini hakuna aya from Suratul Fatiha to Suratul Nas ambaye ni sura 114. Zote hakuna mahali Allah amejitokeza mimi nimeumba, na hakuna mahali Allah alimtokea Muhammad kama vile akanatokea Musa. Sangine ananena na ana kwa ana kwa nguzo ya wingu ananena, na hakuna mahali Mungu wetu wakafikiri labda ni kuoga kwa sabuni ama sijui ni mnaitaga nini omo, sijui ushindi, sijui mnaita hii nyingine ya kung'arisha sana imekuja juzi juzi. Zote walifikiria ni hivyo, si hivyo, ni kujitakasa, kuachana na dhambi. Tena wakaambiwa msikaribie mlima kule, hata wale wazee wakaekewa, sasa nyinyi songeni hapa karibu. Musa ndiye aliambiwa pia na apande mlima na asikaribie. Ile ngurumo walisikia, ile mtetemeko walisikia, ile moto walisikia, ile moshi walikimbia wote. Wakamwambia Musa, sasa hata huyo Mungu tumejua ni mkubwa. Wewe ongeaga na Mungu alafu tuletee maneno sisi tutasikia, tutaki kumuona. Kumbe ni mtu powerful hivyo. Hiyo ndio ukuu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 19 aya yake ya kwanza mpaka ya 5, tena ile aya ya 5 na 6, sikia vile Mungu anasema. Soma hapo. Huyo ndio Mungu anategemewa, anajitokeza, anajidhihirisha mbele ya watu vile alivyo, ukuu wake. Soma
Kutoka 19 aya 5
19, nipatie aya yake tu ya 5 na ya 6.
inasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Inasemaje? Sasa basi, Sikia vile anasema Mungu, Kabisa. Umesikia?
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Nasikia maneno? Nasikia.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Achia hapo. Ni Mungu mwenyewe ananena na Musa moja kwa moja vile mimi nanena na nyinyi hapa, sipokuwa alikuwa muoni, anajidhihirisha kwa utukufu fulani. Maana huwezi muona Mungu live vile tunaonana, utakufa. Maana sisi tumeumbwa Kwa asili ya dhambi Mungu ni mtakatifu. You cannot compete with God, my friend. Mambo mengine ya kuthibitisha kwamba huyu Allah si Mungu. Angalia hadithi kadhaa nimezinukuu katika vitabu vya Waislamu. Angalia maneno haya. Sijui tutasemaje. Inasema hivi. Na ninataka hadithi hizi ninavyonukuu muzisikize kwa makini. Hii inatoka katika kitabu kinaitwa Sahih Bukhari, na hivi vitabu ni vikubwa vya Uislamu. Baada ya Korani ni kitabu hicho. Sahih Bukhari volume 6 ama juzuu ya 6, kitabu cha 60 ama book 60, hadithi nambari 479. Inasema hivi, once Allah, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, nyinyi ni kanisa la Kiingereza mtaelewa, ama nitafafanua sehemu ambayo mtaelewa. Inasema once Allah's apostle became sick, yani siku moja mtume wa Allah alikuwako ni mgonjwa na hakuweza, nitasoma direct ili kwa sababu ya wakati, ama nisome tu mtaelewa. And could not offer his night prayer, ambaye ibada ya usiku inaitwa tajud kwa lugha ya Kiarabu, for 2 or 3 nights. Then a lady, the wife of Abu Lahab, came and said, "Oh Muhammad, I think that your Satan has forsaken you, for I have not seen him with you for 2 or 3 nights." On that Allah revealed, by the forenoon and by the night when it is darkness, your Lord Muhammad has neither forsaken you nor hated you. Na akanukuu kitabu cha Qurani sura ile ya 93 aya yake ya kwanza na ya pili. Hiyo ni ya kuthibitisha kwamba huyu Allah si Mungu wa kweli. Sikiza tena habari hizi. Inasema hivi, hadithi nyingine hii inatoka katika kitabu inaitwa Suna Ali Darakutini volume 1 page 799. Inasema hivi, Muhammad ran away from a woman who was possessed by a demon Allah. Nasikia? Yaani Muhammad alikimbia kwa mwanamke ambaye alikuwa amepagawa na shetani Allah. Sikiza jina, na shetani Allah. Tunaelewana? Alafu sikia, Muhammad alipokuja sasa kwa mwanamke, maana aliitwa aje amchomoe jini ama amtoe shetani. Nilikwambia jini na shetani hakuna tofauti, watu kupamba pamba tu. Hadithi hii imenenwa na bwana anaitwa Abdullah ibn Malik. And I saw a woman possessed by the devil, and the apostle of Allah, peace and blessing upon him, yani amani na baraka ziwe kwako, came to cast out this, and alikuja kutoa huyo pepo. And he asked the woman, "Who are you?" And she answered, "I am Allah." And he was scared and flee from the woman. Yani yule Muhammad alipofika kule mwanamke amepagawa na shetani, akamuuliza wewe ni nani? Ule shetani kupitia yule mwanamke akajibu, mimi ni Allah. Muhammad aliogopa na akakimbia. Ndio mara zingine nawaambia nyinyi mnaacha Yesu, mnaacha mtu anaslimishwa anaenda kwa Muhammad. Muhammad akisikia mtu ana pepo anakimbia. Yesu hata kabla hajasema kitu, shetani wanaanza kulia wenyewe. Tuna nini nawe Yesu mwana Mungu? Tunakujua wewe ni mtakatifu, usituangamize kabla siku zetu zijafika. Hata shetani wanajua Yesu amewekea the last day for judgment. Sijui tunaelewana? Tunajaribu kuangalia angalia. Alafu hadithi nyingine pia hii inapatikana katika kitabu kinaitwa Wakeze Mtume, nafikiri unacho hapo, Wakubwa na Wanawe, ukurasa wake wa 12. Muhammad alipopata wahai katika pango la Jabali Hira, alipokuja kwa mke wake akamwambia mke wake, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, yamenizuga. Mke wake akasema, hapana, wacha hayo mume wangu, shetani hawezi chezea mtu kama wewe mume wangu, utume huo. Sasa hebu niambie, kotini, ukishafika kotini, wakati umejitoa kama shahidi, kuna vitu jaji anaweza kuuliza ama wakili ama ule kiongozi wa mashtaka prosecutor anakuuliza hivi, uliona ama ulisikia? Ukisema wewe ulisikia, hakuna point, wewe ni shahidi wa uongo. Lakini kama uliona kidogo kuna uzito. Muhammad ndiye alikuwa kuiko pango la Jabali Hira, yeye ndiye aliona kilichomtokea, akamsimulia mke wake. Mke wake naye anapinga na hakuwa mapangoni. Kwa hivyo kwa mjibu ya hadithi hiyo, Ambaye inapatikana katika hicho kitabu hicho moja kwa moja. Sijui kama utanisomea, kuna mahali nimemark ukurasa ule, ukurasa wake wa 12.
Nimefika 12 nasema, basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe manguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderema na akaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezwa na mashetani na kuiharibu akili yangu na kunizuga.
Haya, unaona. Haya, unaona maneno haya.
Bibi Hadija pale pale alimdakiza akamwambia, wacha hayo, sio yatakayokuwa hayo.
Umesikia?
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani.
Tawache hapo, ujumbe umefika.
Shetani hawezi kuchezea mtu mwenye sifa zako.
Umesikia maneno hayo? Yaani the first revelation which Muhammad
Mwisho anasema, mimi naona umekwisha kuwa mtume.
Umeona sasa? Huyu Hadija ni mtu wa ngapi? Ni mtu wa nne kumtaja Muhammad mtume. Mtu wa kwanza alikuwa ni padri anaitwa Baria, Padri Baria ndiye alimtaja. Kabla hajamtaja, alipozaliwa tu, kulingana na kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, ile sura yake ya pili ukurasa ule wa 6, alipozaliwa tu baba yake kumpa jina Muhammadi, Muhammadi, yaani jina Muhammad maana yake ni mwenye vitendo vyema na mwenye kushukuriwa. Alipotajwa tu hivyo, mapadri wakawa wanangojea, wakasema huyu ndio yule mtume tuliwaambieni atakuja kuondoa sanamu kwa mji wenu. Maana Arabia wote walikuwa mjui Mungu kwa kweli ni ibada za masanamu. Tunaelewana? Namba 2, sasa ndio akawa huyo ni Padri Baria katika ukurasa wa 9 kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Akakutana na Muhammad na babake mdogo, wanatoka Maka wanaenda kufanya biashara. Ndio akamwambia ule mzee, usisonge karibu na huyo mtoto hata hatua, maana naona dalili zote za utume. Ukienda kule mahali mnaenda Wayahudi watamuua. Imagine Muhammad akiwa na miaka 12. Ukurasa huo wa 9 ndiye anakutana na grupu ya mapadri wengi sana. Wale mapadri wakaakinisha, yani kuakinisha ni kudhibitisha, kumhakikishia atakuwa mtume, na wakamweka akawa mtume. Sasa swali jiulize wewe mwenyewe. Jiulize mwenyewe. Mapadri ni Wakristo wenye dini ya Katoliki. Huyu Muhammad ameanzisha Uislamu, na Uislamu na Ukristo ni kama nini? Mbingu na ardhi. Maana Ukristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu kulingana na Qurani, si wasingizii vitabu vyao. Kusoma Qurani sura ya 9 aya ya 30 nakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Kusoma Qurani sura ya 6 aya 101 inakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisoma Qurani sura ya 18 aya yake ya 4 inakataa Yesu mwana wa Mungu. Ukisoma Qurani sura ya 19 aya ya 80 na ngapi? 88 hadi 90 yote inakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hao mapadri watamdhinisha bwana huyu awe mtume, na Hadija mke wake akiwa na miaka 40, Muhammad akiwa na miaka 25, na ule mama ameolewa mara mbili na ana watoto wakubwa kuliko Muhammad. Hebu angalia hiyo range. Na huyu mama amelelewa katika dini ya Kikatoliki. Ndugu yake ni huyu anaitwa Waraka bin Nawfal, ndio anamuidhinisha Muhammad kuwa mtume baada ya kutokewa na wale watu. Hebu nipatie hicho kitabu nimeandika hapo. Je, hiyo imeandikwa hapo, Qurani imekamilika. Nikusomee hadithi nyingine uweze kuona vile vitu vya ajabu ajabu. Mimi sangine nashangaa Wakristo wetu, wachungaji wetu. Hebu angalia hapa, huyo Abdallah bin Naful. Sikiza maneno vile baada ya Muhammad kutoka kule mapangoni. Sikiza vile alitoa, maana alikuwa ni msomi Mwarabu, lakini amesoma na ni Mkristo, amesoma vitabu vya Kikristo, amejua mambo mengi. Hata alikuwa amesoma kitabu cha Wakorintho wa pili 11 aya yake ya 14 na 15, mahali shetani hujibadilisha na kuwa malaika wa nuru. Ndio unaona akatoa tahadhari baada ya kupata habari kwa huyo ami wake ambaye ni Bibi Hadija. Na huyu Hadija ujue amelelewa mafundisho ya Kikristo, ni Mkristo. Huyu Waraka pia ni Mkristo tena msomi kulingana na vitabu vya Kiislamu. Huyu ni shekhe ameandika hicho kitabu, anaitwa Ibn Said ex imam, alikuwa imam. Nasoma hadithi hizi hapa ambazo amenukuu kwa vitabu vikubwa sana vya wasomi maulama wa Kiislamu. Sikiza vile huyu Waraka bin Nawfal vile anavyosema. Waraka akamwambia Hadija, wakati Hadija alipomwambia yaliyojiri kule kwa mume wake mapangoni, akasema hivi: niletee bin Abdallah nimuulize na kusikia maneno yake na kusema Naye mimi nahofia asije kuwa yule aliyomtokea ni pangoni asiwe akawa ni Jibril. Kwa hakika baadhi ya mashetani hujifananisha naye na huwapoteza baadhi ya wanadamu na kuwaharibu mpaka mtu akafikia kiwango cha kupoteza akili baada ya kuwa ni mzuri akaharibika. Kitabu hichi kinaitwa Albidaya wa Nihaya, juzuu ya pili, ukurasa ya 318, chapa ya H 1428 2007, chapa iliyochapishwa Misri. This is the fact. Ni vitabu vya wasomi wakubwa sana, acha hawa wasomi wetu tunaona hapa katika hapa East Africa. So unaona vile watu ilivyo, alafu sisi tunalala usingizi, tuna ukweli wote huu, hatuhubiri Injili, hata tunaona haya. Wengine wanaacha mpaka watoto wetu wanaolewa na Waislamu na tunafurahia tu kwa kuwa pesa ziko, mahari imelipwa. My friend, kama ushasoma kitabu cha Deuteronomy chapter 7, ukiona vile Mungu anawaambia Waisraeli, mtapoingia katika hiyo nchi msishirikiana na Mungu wao na Mungu wenu ni tofauti. Msioze watoto wenu, watoto wao wa kike, na watoto wao wa kike wasiolewe na watoto wenu. Kwa sababu gani? Watawapotosha, watawapeleka kwa miungu msioijua. Unajua Israel ya wakati huo ilikuwa imekuwa surrounded na mataifa ya kipagani, na haya mataifa ya kipagani leo hii ndio mataifa ya Kiislamu. Ukiangalia huko katika Israel, kama unajua geography, ukiangalia katika Israel huku tunaita south, kuna taifa la Yemen. Ukiangalia huku east kuna taifa la Saudi Arabia. Hapo hapo kuna Qatar, kuna Bahrain. Sijui tunaelewana. Ukiangalia huku east, huku north east kuna Iraq, kuna Syria, kuna Iran, kuna Kuwait. Ukiangalia huku south west kuna Egypt, Islamic country. But long time ago there were pagan country. Muona sasa? Sijui tunaelewana. Sasa angalia Mungu vile anavyosema ili ujue tofauti ya huyu Mungu wetu na mwingine. Nataka unifungulie hapo kitabu cha Isaya. Isaya 42 na usikie Mungu vile anavyosema. Isaya 42, nisomee aya yake ya 8 na ya 9. Sikiza vile Mungu anasema.
42:8 Isaya inasema,
Mpaka 9, sikia.
mimi ni Bwana,
Anasema yeye ni Bwana, ndio jina lake.
ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Ampi mtu mwingine,
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
achukui sanamu eti sifa zake apatie masanamu.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa.
nami nayahubiri mambo mapya,
Yeye anahubiri mambo mapya kabla haijatokea.
kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Sikiza, the fact God. Sijui mnaelewa habari. Yaani Mungu anaweza sema kitu ikatokea. Kwa mfano, Yesu alipokuwa hapa duniani alisema kutatokea manabii wa uongo, wako ama wako. Ukisoma kitabu cha Matthew 24 verse 23 to 25, maana anaanza na kuambia wakati huo mtu akija akiwaambia Kristo yuko hapa ama yuko kule, msisadiki. Verse 24 akasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watafanya maajabu na ishara kubwa kuwapotosha hata yamkini walio wateule. Verse 25 anasema tazama, nimeshawaonya mbele. Sijui tunaelewana ama tunasikizana. Manabii wa uongo wamejaa, pete mkononi, manguo ya ajabu ajabu, wanakutabiria mambo ukiangalia ni kweli na hata hujawaambia. Unashindwa hawa ni waganga ama ni wachawi ama ni watumishi wa Mungu, na mnaenda kule. Huyo ndio Mungu wa kweli, akitazama akitabiri kitu na kuwa. Angalia utabiri mwingine Mungu wa kweli. Ukisoma kitabu cha Hesabu 15 aya yake ya 30, Mungu alitabiri hakuna mtu atajenga kuta wa Yeriko tena, na atapojenga atakufa, na ikatimia. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16, nisomee aya ya 34, ujue Mungu wa kweli akisema kitu inafanyika katika jina la Bwana Yesu.
16:34
Wafalme wa Kwanza 16:34
inasema
inasemaje?
16:30, Wafalme wa Kwanza 16:30 haifiki mwalimu.
Meruka.
Wafalme wa Kwanza inaisha na 23.
Wafalme?
Samahani, nilikuwa katika Samuel, Wafalme wa Kwanza 16:34 nimefika. Katika siku zake Hieli Betheli akajenga Yeriko.
Unasikia, na Mungu akatangaza.
Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
Unasikia?
Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Umesikia? Yoshua mwana wa Nuni ananena kule kwa hesabu miaka ya kitambo, na akasema hakuna mtu atajenga kuta hii tena ya Yeriko baada wale Waisraeli kuingia pale, watoto wa Mungu. Na akasema namna hiyo. Mwishowe yule bwana alipojenga mzaliwa akaanza kulingana na neno la Mungu lililonenwa na mtumishi wa Mungu Yoshua. Yaani Mungu wetu akisema kitu itatokea. Alisema kutatokea magonjwa yasiyokuwa na tiba yako. Kumetokea ukimwi. Mpaka leo mnatafuta tiba, mmepata? Magonjwa ajabu ajabu yatatokea. Amesema taifa litatoka kupigana taifa. Sahihi. Hamas wanapigana na Israeli. Ukraine wanapigana na nani? Russia. Vita kila mahali. Amesema njaa, njaa iko kila mahali. Misukosuko ya bahari. Bahari ukiangalia miaka ya 2012 bahari ilitoka huko na kuambia ikaingia Japani, iliua watu, bahari ilikuja yenyewe, machafuko kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Na Mungu alitabiri na kinywa chake mwenyewe Bwana Yesu akiyataja maneno hayo. Na si Yesu tu, wengi wametabiri mambo yametokea. Yaani Mungu wa kweli anaposema kitu inatokea. Katika Qur'an hakuna mahali Allah amejitokea kwanza ametembea. Na hakuna hata katika Qur'an mahali Allah amemtokea hata siku moja Muhammad. Katika Qur'an unasikia kusoma aya zote inasema sema, sema Muhammad sema, lakini hujui ni nani anamwambia sema. Lakini Waislamu kwa imani yao wanasema huyu anasema sema ni Allah Mungu. Sijui tunaelewana. Sina chuki na Waislamu. Na wapenda Waislamu. Na upendo wangu ni wa kweli, maana nataka wajue ukweli, wamjue Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Maana Mungu amepeana jina moja tu katika mbingu ambaye wanadamu wote wapata kuokolewa nalo, na si jina lingine la Bwana Yesu. Kusoma kitabu cha Matendo 4 aya yake ya 10 mpaka ya 12 ndio jina limepeanwa, si jina la Allah ama jina la Muhammad. Hebu soma, sikia maneno hapa.
Nasema, Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu.
inasemaje? kwa unasikia, Unasikia?
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Nasikia maneno.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Nasikia maneno hayo. Ni kitu gani ambapo watu wanatafuta dunia hii? Mungu ameumba watu wote. Najua kuna kitu na nyinyi Wakristo mnao. Mkiona Waislamu mnawachukia sana. Mnawahukumu tu tayari wale washapotea. Nani anakudanganya namna hiyo? Wale hawajapotea, bado wanatafuta njia. Maana Allah kuna maneno naye anawaambia katika kitabu cha Qur'ani sura ya 5 aya 35, anasema enyi mlioamini mcheni Mungu, lakini muitafute njia ya Mwenyezi Mungu itawafikisha katika pepo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamcha Mungu ndio, lakini bado hawajafikia njia itakayofikisha katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni wakina nani ambayo ni marafiki wa karibu Waislamu wataonesha Waislamu njia? Qur'ani sura hiyo ya 5 aya yake ya 82. Soma ama nisome na kichwa.
Iko hapa.
5:82. Maana wameambiwa watafute nini? Njia itakayowafikisha katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Hiyo 5:35 na hiyo 5:82 wanaambiwaje? Soma, sikia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine.
Na ni wakina nani?
Kwa Waislamu Ni Mayahudi.
ni wakina nani? Mayahudi
na wale mshirikina, wasiokuwa na kitabu.
yani washirikina, Hawana kitabu.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki wa Waislamu.
Wale walio karibu na tena kwa urafiki wa Waislamu ni wakina nani?
Ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu malizie hiyo haya. Yaisha?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwa wanavyuoni,
kwa sababu katika Wakristo wako wasomi
na Wachao Mungu.
Wachao Mungu kwanza ni wasomi, yani degrees zimelala, alafu tena wanamcha Mungu, alafu
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
hao Wakristo hawatakabari, hawana shida yote, hawana msukosuko yote, Wakijua haki sisi tunafata.
wakiijua haki huifuata.
Sijui tunaelewana. Sisi ndio marafiki wa Islamu. Ndio tunaona kanisa hili la pekee dunia nzima likaleta AMR, Muslim, yani Adventist Muslim Relationship. Ni marafiki wetu wale. Sasa tunaambiwa kwamba pale wanaambiwa tafute njia. Chapter 5 verse 35 wanaambiwa tafute njia. Na hiyo njia hakuna mtu ataonyesha. Mtu hawezi kuonyesha njia kama si rafiki yako. Na hiyo verse 82 tunaambiwa si ndio marafiki zao. Sasa njia inakuja, njia ni nani? Unakuja katika Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndio njia, uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani ni njia tena ya ukweli tena ya uzima. Sikiza hiyo maneno matatu, njia, uzima, kweli. Tunaelewana? Are you there? Can you read for me John chapter 17 verse 1 to 2? Sikiza habari za Bwana Yesu.
Yohana 17.
Hii tunawaacha hawa watu ni wazuri, ni vile nyinyi mnaenda na mambo za nyimbo kuwalazimisha, wako Waislamu wazuri sana, tena wengi ndio wazuri. Wachana na wale wa kuwa kejeli. Unajua kuna wengine kweli hata wanatishia. Ukimfuata tu wewe kafiri, Paulo si mtume, Biblia si kitabu cha Mungu, sijui kanisa ni la shetani. Sasa ukiona huyu anaongea namna hiyo, hakuna hata mahali Muhammad mwenyewe amemuita Mkristo kafiri, never. Amewaita Manasara, yani Wakristo, ama kawaita watu wa kitabu. Maana alipofukuzwa pale Maka, watu waliompokea ni Wakristo waliokuwa wanakaa Madina, walikuwa wanafanya biashara, ndio walimpokea. Na wakaamua huyu tumkubali. Tukishamkubali huyu Bwana Muhammad, kwa kuwa ni kiongozi na ni mwenyeji na ni mwenyeji wa nchi hii na ni Mwarabu, at least tutakaa tuko safe. Ndio Muhammad alitoka pale mwaka wa 630 akaishinda Al-Kaaba, na ndio Uislamu katamalaki mpaka leo. Soma hiyo aya, sijasahau, 17 aya yake ya kwanza na pili. Sikiza habari za Bwana Yesu.
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno hayo Yesu aliyasema,
akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Na huko mbinguni itakuwa Wakristo wote tunapoomba, hata kama tumefunga macho. Unajua mjaelezewa maana ya kufunga macho ni nini? Maana ya kufunga macho ni kwanza kuogopa jina takatifu linayetajwa la Mwenyezi Mungu. Kama vile Musa hata alipoitwa pale katika mlima ule wa Midian, aliposikia sauti ya Mungu aliogopa, akaangalia chini, akafunga macho. Hata Elia pia aliposikia naitwa, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 ya 15 mpaka ya 18, pia aliogopa akafunika macho. Hata Isaya alipokuwa anaoneshwa kule hekaluni mbinguni kule juu, katika Isaya 6 katika ile aya ya pili na ya tatu, pia aliona wale malaika wakati Mungu anatajwa wanafunika, wanaogopa. Sasa ishara ya kufunga macho ni kutazama patakatifu, na patakatifu kwetu sisi Wakristo ni mbinguni. Ndio unaona Yesu akanatuonyesha mfano, anaangalia mbinguni.
Amen.
Na nikawaambieni hapa jana, hawa ndugu zetu ambao ni marafiki zetu, vile Muhammad amesema, wao wanaangalia wapi? Maka. Wakabadilisha, badala ya kuangalia juu, Maka. Tunaelewana? Mlikuwa hapa jana. Mungu akai Maka. Mungu wa kweli tumesomewa pale katika Zaburi, usisahau 83:18, usisahau kila kitu nimesema. Kiti chake kiko wapi? Juu mbinguni. Ndio Mungu wa wote tukayemwamini. Na siku hizi haongei na watu hivi, ananena na watu kupitia Yesu. Kusoma Waibrania 11, Waibrania 1 aya yake ya kwanza na ya tatu. Na huyo Yesu atanena na wewe vile unafikiria. Huyo Yesu atanena na wewe kupitia mimi ambaye nimesimama hapa, nimevaa kofia ajabu ajabu hujaiona na kanzu ya kijani kibichi. Ndio hivi Yesu anaongea na wewe. Kama unafikiria atakuja hapa, yeye akija hapa ni hukumu. Uliambiwa au kusikia? Tunaelewana? Hebu nisomee. Umesoma hiyo 17:1.
Maneno haya aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, sasa saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
akiangalia wapi? Mbinguni, Akasemaje? Baba, saa imekwisha kufika, Endelea.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Sikiza hiyo point. Nataka dunia nzima nyinyi mnanisikiza na huko nje na wale wananiona katika mitandao, sikizeni. Kama vile ulivyompa mamlaka kwa wote wenye mwili. Dunia nzima watu wote wana mwili, hakuna mtu ana ngozi, ana mti, ana kitu kingine, wote tuna mwili. Kama vile ulimpa mamlaka kwa wote wenye mwili.
Soma maliza.
Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Angalia. Wote wenye mwili, alafu kitu kingine awape nini? Uzima wa milele. Si uzima tu full stop. Uzima tena wa milele. Ndio nikamwambia mwanadamu harusi yake ya kwanza ni kuzaliwa. Ya pili labda kuoa ama kuolewa. Ya tatu ni kifo. Na baada ya kifo ndio huo uzima wa milele, hakuna kufa tena. Ukisoma hadithi nyingine hapa katika kitabu kinaitwa Lulu al-Marjan, iko hapo kitabu kubwa kila Lulu al-Marjan. Hebu niletee hapa, niletee, nataka kusoma hadithi moja pale. Kiko kwenye bagi, hebu nifungulie bagi, kuna kitabu kikubwa kinaitwa Lulu al-Marjan. Ili kudhibitisha kabisa huyu Allah kwa vitabu hivi maarufu vya Kiislamu. Yes, kumbe unajua tu umegusa ndipo na Mungu yuko na wewe kuongoza, ubarikiwe. Umeoa ama bado? Upate msichana mzuri. That's good. Mimi napenda vijana wachangamfu. Huyu ananisomea na yule, ukiwaambia tu washagusa vitu. Sikizeni katika kitabu hichi cha Lulu al-Marjan, nataka nisome mbio mbio tumalize kwa sababu ya wakati. Tumeanza kuchelewa lakini mjue hivyo. Ungekaa mnakuja mapema lakini na mimi nawaelewa, uchumi unajua ni mbaya, lazima pia muangalie, maana mwisho wa mwezi pia umefika, nyumba zenu zinataka zilipwe. Mimi naelewa, najua ni mhubiri, naelewa pia matatizo, hata mimi nina matatizo. Ndio naona tunamweka Yesu ili atusaidie sote, ni watu wa matatizo. Ukurasa wake wangapi? Nataka nasoma hichi kitabu cha Lulu al-Marjan, ukurasa wake wa 65. Sikiza vile tunaelezewa hapa na Mtume Muhammad. Najua saa zingine nyinyi mnamdharau Mtume Muhammad, lakini saa zingine mimi nampenda kwa sababu anatufunulia mambo mengi sana. Najua huyu Muhammad huyu bwana, sikiza maneno hapa. Huyu ni bwana Muhammad. Muhammad anasema hivi katika kitabu hichi cha Lulu al-Marjan, ukurasa wake wa 65, hadithi nambari 107, na pia hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Bukhari, hadithi nambari 649, juzuu ya 4, yani volume 4. Inasema hivi, nasoma kwa jina la Allah na Muhammad ni mtume wake. Hiyo Mkristo hautapinga mpaka kiama, Waislamu watabaki hivyo hivyo. Inasema hivi, hadithi ya Abdul ibn Omar, mtume amesema siku moja mtume alimtaja Masihi Dajjal mbele ya watu na akasema hakika Allah ana jicho moja. Unasikia? Huyu ni Muhammad. Allah na nini? Ana jicho moja. Eleweni kuwa Masihi Dajjal ana jicho moja la kiume. Jicho lake limekuwa kama zabibu iliyochomoza. Haya, angalia. Dajjali kama mjamuelewa, kwa Waislamu wao wanasemaga ni mpingaji wa Mungu, ama si tuweza kumweka ni mpinga Kristo. Sasa ndio Muhammad anasema ule Dajjali ndio anaitwa Allah, ana jicho moja, pia Allah Mungu wao ana jicho moja. Sasa niambie, huyu anaweza kuwa Mungu wa kweli? Allah. Tuachane na yeye, pejeshia hapo. Kitabu hichi chi Lulu al-Marjan hadithi nambari 800, 1810. Sikiza tu habari hizi. Najua jamani wa Kristo, kama sisi tungekaa tunajua ukweli. Mimi nashukuru Mungu, nimekuwa madhehebu ya Kijumapili, nimetoka huko, nimechunguza mambo mpaka hata nimesema Mungu atanisaidie. Na mimi nitapokuambia hata usiposikia hizo vitu, shauri yako utajipanga. Kuna watu wako hapa, yeye yuko tayari hata mtoto wake aolewe na nani? Na Muislamu, mradi tu apewe tende. Tende itakusaidia nini wewe? Alafu ujali, si unasema tu si ni Mungu tu, Mungu, Mungu tu, utajua ujui. Let me show you one thing here. 110, yani hadithi 1810. 810 inajificha ficha, lakini hapa hapa hii hadithi ni muhimu sana. Unajua Waislamu kama bado hujajua, wao wanaamini Quran na pia wameambiwa waamini hadithi. Kwa sababu gani? Ukisoma Qurani sura ile 42 aya yake ya 10, wanaambiwa maneno mazuri sana. Wanapohitilafiana kwa jambo lolote, warudi kwa vitabu vya hadithi wakasome. Sasa vitabu vya hadithi ndio hivi sasa. Sasa vitabu hivi vya hadithi ndio sisi sasa tunataka kukusomeeni ili muelewe maneno haya tunaongea ni kweli ama ni uongo. 1810 inajificha, lakini ni hapa tu. Nataka nikusomea habari hizi usikie mwenyewe. Mahali kuna mambo ya ajabu ajabu hapo, ambapo pale nikiendelea kufungua ni kwa ufupi, yani inasema hivi, yani Muhammad ataulizwa jehanamu imejaa. So unajua jehanamu ni mahali pa kuchoma Wenye dhambi. Je, Muhammad anaulizwa jehanamu imejaa? Muhammad atasema hapana, bado haijajaa mpaka Allah aingize unyayo, yani mguu wake.
mguu wake,
Sasa hebu fikiria, mpaka Allah aingize mguu wake hapo. Hebu imagine. Sasa ndo nakuulizeni nyinyi, Jehanamu ukiangalia vile Yesu amefafanua, hey, katika kitabu kile cha Mathayo 25 kusoma ile aya ya 44 46, wale watu ambao watakuwa katika makundi, wale waliotenda mabaya wataambiwa ingieni katika moto aliyowekwa shetani na malaika yake. Yaani ina maana kumbe hata huu moto si wa kuchoma wanadamu. Wanadamu wataenda kule kwa kuwa tu waliasi Mwenyezi Mungu. Ni moto wa shetani na malaika yake ndio wataenda pale. Lakini sasa hapa katika hiyo hadithi ya 1810 tunaambiwa hapa ya kwamba Muhammad ataulizwa, je, kumejaa? Yeye atasema paka Allah atapokaa amekanyaga nini? Unyayo wake. Sasa je, tujiulize kwa akili zetu, je, huyu ndio Mungu kweli wa kweli mnayemwabudu? Alafu kuna hadithi nyingine pia iko hapa, inatoka katika kitabu kingine cha Uislamu, nayo pia inasema ya kwamba Allah atakuja kuoa mmoja wa wanawake 72. Tunaelewana? 110. Nafikiri hapa nyuma hapa. Lakini inaepa, nikitaka kutafuta inakuja hapa. Unajua katika hii mada ya AMR mimi nataka nini nisome direct sionekane maneno yangu. Inaepa katika hiyo hadithi. Hadithi, najua hii vile imepangwa, nafikiria ni hii hapa. Sikizeni. Hadithi ya Ibn Malik kuwa mtume amesema Jehanamu itaendelea kusema, je, kuwa nyongeza, kuna nyongeza? Yaani utaongeza mambo hapa mpaka Allah atakapoweka humo unyayo wake. Haya, niambie. Huyu hawezi kuwa Mungu wa kweli. Hawezi kuwa Mungu wa kweli anayekanyaga Jehanamu. Jehanamu ni mahali pa watu wenye dhambi kama mimi na wewe waliotakataa Yesu. Najua Yesu amewekwa hapa duniani kama kikwazo. Atakayemkataa ni Bwana na Mwokozi, basi ghadhabu ya Mungu itamkalia. Can you read for me John chapter 3 verse 35 36 quick?
Inasema,
Inasemaje? Yesu amewekwa duniani kama vikwazo, mwenye kumkataa ni moto. Soma.
Baba amempenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake.
Baba amempenda mwana Naye amempa vyote mkononi mwake.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana Ana uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyemwamini mwana hataona uzima wa milele, Haya. Kuna kitu cha kuongeza hapo? Uongeze kachumbari, sijui pilipili, chumvi ama sijui kitunguu saumu. Hiyo ni direct. Yesu amewekwa hapa duniani kama kukwaza watu. Kimwamini kuna uzima wa milele. Usipomwamini ghadhabu ya Mungu inakaja. Wewe unangojea moto. Tena si ule wa kuchoma chips ama chapati ama tanuri ya makaa, never. Moto wa kuteketeza, kusafisha dunia hii vile dhahabu huwa inasafishwa. We mtazamaji na msikilizaji mpendwa, popote mahali unasikia, yani wokovu ni bure tu kwa neema. Hakuna mahali utaambiwa wacha wale watumishi wa Mungu wanakuambia ulipie pesa, sijui ulipie nini nini na nini. Kumwamini tu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka, kama vile Warumi 10:9 hadi 10 inavyoongea. Utaokoka tu, na tena ni bure, ni kwa neema tu, kwa mujibu wa Efeso 2:8 hadi 10. Ni bure tu kwa neema. Kuna vitu vingi utalipia pesa, hata mke utalipia pesa, kazi labda utaambiwa utoe ongo, admission ya mtoto wako, kila kitu ni pesa, pesa, chakula ni pesa, lakini wokovu ni bure tu. Mimi nakualika kwa Yesu bure tu. Wachana mambo ya dini, ina faida hapa duniani, lakini Yesu ndio kila kitu. Nakuomba utaposikiza ujumbe huu, muamini Bwana Yesu bila kuchelewa, na utafute kanisa la kweli la muamini Yesu, kufuata amri 10, ubatizo wa maji mengi, sabato ya kweli ya Jumamosi, na zaidi inafuata mafundisho ya Biblia yote vile Biblia bila kuongeza chumvi. Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Na ukipata ujumbe huu unaweza kusaidia ujumbe hii kwa maombi, hata kwa fedha. Ujumbe huu tukaendelea kuunena ukafikia wengi, hata kwa kunitumia ujumbe tu wa kusupport. Mtumishi wa Mungu umefanya vizuri, ile pia ni support ya kunipa moyo na kuiombea ujumbe huu.
Tuamini tuombe. Mungu wetu unayetupenda, tunakuja kwako jioni hii ya leo. Tunakushukuru kwa wema wako kwa maisha yetu. Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi tangu jana tulipoachana, umetulinda, umetuwezesha, tumeweza kukutana hapa. Umetufunulia mambo yaliyo makuu Mungu wetu, yote ni ya kututayarisha kwa kazi ambayo umetupatia ya kwenda nje na kuwafikia wenzetu. Mungu wetu, tunapoyapitia haya, naomba ufunue mawazo yetu, naomba utunenee kwa njia ya kipekee ili neno hili liweze kupata nafasi katika maisha yetu na lituandae tunapoenda nje kukutana na wengine. Asante Mungu kwa mtumishi wako ambao umemtuma, umemtayarisha ili akaweze kunena pamoja nasi. Tunakushukuru kwa mibaraka hii, tunakushukuru kwa maisha yake na kwa familia yake. Tunaomba Mungu wetu endelee kumbariki, tunaomba uendelee kumpatia afya njema ili anapokuja hapa kunena pamoja nasi, Mungu wetu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Asante kwa hawa ambao wamepata nafasi wakafika hapa jioni hii ya leo. Wamejinyima ili Mungu wetu waweze kupata neno lako. Naomba ukawabariki, naomba uendelee kuwalinda, uwahifadhi hata tutakapokutana siku ya kesho. Tulipo hapa tuna mahitaji mbalimbali Mungu wetu, naomba kwa mahitaji yetu ukaweze kututimizia kulingana na mapenzi yako. Asante kwa maana unatupenda. Asante Mungu wetu kwa maana unaendelea kupatia nafasi nyingine ili tusikie kutoka kwako. Naomba tutakapotoka hapa utulinde usiku wa leo Mungu wetu, tume malaika wako atuongoze, na tutakapofika siku ya kesho tutalisifu na kulishukuru jina lako.
Amen.
Asante kwa maana unatupenda. Asante kwa maana umesikia maombi yetu na tujibu kulingana na mapenzi yako. Ni ombi letu kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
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 Amen.